Halmashauri ya wilaya, kata pamoja na vijiji, muhakikishe kuwa miundombinu hii ya maji inalinda na inatunzwa kwa faida ya kizazi hichi cha sasa na kizazi kijacho. Na pia hapa sasa niombe pia jamii, tunao wenyeviti wa vitongoji, tuna wazee wetu, tuna wazazi, tunaomba mtusaidie miundombinu hii iweze kulindwa na kutunzwa ili watoto wetu pamoja na jamii nzima iweze kufaidika. Lakini walimu wakuu ambao mko mahali hapa, kwa niaba ya zile shule nyingine, nihimize msimamie mradi huu wa maji katika shule zenu kwa umakini na uadilifu mkubwa, kwani ni msaada mkubwa kwa wanafunzi, walimu, lakini pia na jamii ambazo zinawazunguka. Halmashauri, shule na CAMFED Tanzania na wadau tunawashukuru sana, na tunaomba muendelee kutoa mafunzo ya usalama wa matumizi ya maji kwa wanafunzi, walimu na jamii ili mradi huu pia uweze kuendelea kuwasaidia. Lakini pia niendelee kuishukuru serikali yetu chini ya uongozi wa rais wetu Samia Suluhu Hassan. Ameendelea kuwa kinara wa kufanya ushirikiano na taasisi mbalimbali. Uwepo wa CAMFED hapa ni uthibitisho kwamba serikali yetu imetengeneza mazingira wezeshi ambayo sekta binafsi, taasisi kama CAMFED na wengine wanaweza kushirikiana na serikali katika kuhakikisha wanachangia juhudi za kuwaletea maendeleo wananchi. Nimepokea maombi hapa, kulikuwa kuna swala la umeme kwenye shule hii, lakini tunafahamu kwamba shule hii imejengwa kupitia mradi wa BOOST. Mradi wa BOOST uko kwa awamu, awamu zinaendelea. Kuna swala la umeme, kuna swala la nyumba za walimu. Kwa hiyo mradi huu wa BOOST haujaisha. Kwa hiyo kadri unavyoendelea kwa hatua zijazo, pia hayo masuala mengine serikali itafanya kwa maana ya kuhakikisha kwamba umeme unafika, lakini pia pamoja na nyumba za walimu.
Kwa kuletewa kisima hiki bado ni mkombozi mkubwa sana katika maeneo haya. Kilosa ina changamoto kubwa ya maji katika maeneo mengi na tunapata shida. Kama sasa hivi nina miradi ambayo tunatakiwa kuitekeleza, tumeshapita kuangalia tunapata wapi maji, hata maji ya kujengea tunakwama, tofali tunatengenezaje tunakwama. Kwa hiyo tupo kwenye hatua mbalimbali za kuweza kurekebisha hilo ili tuweze kutekeleza hiyo miradi. Serikali inapotuletea fedha lazima sisi tujiongeze kwa namna nyingine ili tuweze kusaidia na tuweze kutekeleza miradi yetu kwa wakati.
Kisima ambacho kinatumia mionzi ya jua kuvuta maji chini kupandisha juu kwenye matenki. Kwa hiyo kwa teknolojia iliyotumika tunahitaji utunzaji ili kisima kiweze kudumu kwa muda mrefu, na kwa hilo tunatumaini ya kwamba haitakuwa jukumu la shule peke yake, ni shule, jamii na viongozi wa serikali wanaohusika kwa pamoja kushirikiana kukifanya kiwe endelevu na kiweze kukidhi mahitaji kwa muda mrefu.
Kwanza hata muda wa masomo tutapata wa kutosha, maana tulikuwa hapa muda wa masomo kidogo ulikuwa mchache, muda mwingi tunafaiti kwa ajili ya maji. Kuzingatia shule yetu ni mpya, vyoo vingi hapa ni vya kisasa vinatumia maji. Kwa hiyo unakuta hatuwezi kukaa tunasoma wakati vyoo vikiwa vichafu. Lazima tutoke tukateke maji, tukatafute maji huko yalipo. Kwa muda wa masomo kidogo ulikuwa kidogo finyu. Hatua ya kwanza tuna mlinzi. Taasisi kama taasisi na mlinzi, lakini mlinzi tu hatoshi. Tumeshaongea hapa na mtendaji wa kata na wa kijiji na wa vitongoji tupate ulinzi shirikishi. Na moja ya ulinzi shirikishi ni wenyewe kuwashirikisha kwenye matumizi haya maji. Kwa hiyo tunapowashirikisha wenyewe nao wataona umuhimu wao, sidhani kama wanaweza wakafanya chochote ambacho kitawadhuru na wenyewe.